Hizo ndio vitu zinafanya watoi pale chini. Na si kwa ubaya. I was being given a sad story by someone. Ananiambia kakuzo kake kadem kako form 2 kame drop out. The reason kame drop out is because kako so popular On TikTok.
Social media.
Sijui kako na 67,000 followers, sijui nini, na ako na views mingi. So she believes she's an influencer. Na anafaa awache chuo because pia unajua ukisoma, ukisikiza ma YouTube na wapi na wapi, unasikia wase wali drop out of school, lakini they did not drop out from Ngenda Primary, eh? Like me, wase wali drop kutoka Harvard, kutoka wapi, na ni tofauti, unanielewa? So unapata ule mtoi anafikiria yeye saa ni star na anafaa kulipwa hizo vitu anafanya. People have confused being famous and being an influencer. Influential ni ufanye kitu, mimi na Mwaf tununue Tununue hiyo kitu unasema.
Take kufanya.
Famous ni ati Zack ni DJ Zack ni famous.
One.
Si ni true or not? Mwafreeka is famous. When it come to influence, you can only influence people in a certain way, in a certain way, me in a different way. So influence ni mambo tofauti. Na influence ndio hufanya watu walipwe. Fame sijaona ikifanya watu walipwe. Influence ndio itafanya ukisikia Jay-Z anakaa mkani na VIP ticket ni 20,000, unasema, "Cha nilipe nione huu msee." Ama unasikia Nyashinski anadu Shin City, unasema, "I have to pay a ticket, let me go and watch for that," because he's influencing you. How is he influencing you? His music iko level una feel, "I need to watch this person perform." Lakini kuna mama mingi unasikianga, unasikia inakubamba, but you never watch, you never go to that show.
Yeah. Ama hata hii majuzi nani aitwa TTNT3 Njugush.
Yes, unaona sasa kama Njugush si alijaza? It was totally sold out, you understand? Because there are people who follows him and he influences him and they know kenye huyu msee utupatia hapa online ni kali sana. Akisema ako place fulani, mi nitaenda hapo ni muwatch akifanyia hiyo kitu hiyo utufanyia. That's what influence is. Lakini sasa hii ingine jo, trrr, umefanya pale kidogo ukiswim ni nini, na si kwa ubaya, ni content. Then unafikiria unafaa kuuza bikini. Hapana.
Alafu kile I think mademo wajuagi ni as soon as uko ndethe kidogo, tuko interested kuangalia, unajua. So nacheki kama yeye mtoikaa huyo, kuna tupervert tu tumebambika hata tunajua ni under 18, lakini bado 'cause unajua kuna ile age watu kaa sisi, unaweza follow mtu juu ya nudity saizi?
Mbaya. Kweli kweli,
Hauwezi. Unacheki, 'cause kuna ile level ukifika ya age una, lakini tu try to imagine tu boy tuko like 25 kwenda chini, hizo ndio vitu zinawabamba.
Kuna level ukifika,
Wako tu online wakitafuta nani yuko ndethe, like the more ndethe huko, the more influential huko kwao.
Sasa hiyo ndio uongo na kitu inadanganya watu. And that's why utaona wase wakitry kupush, but talking about sex and everything, there are people who talk about sex. Kuna mapodcast muingia, there wase wanaongea about ngwati, but ni maprofessionals. You understand? Like ni kama matherapist na nini, yani huyu ni mtu anaongea from a point of authority.
Ule umenikumbusha ule madha nini alienda wapi jo? Ule madha wa K24.
Ule alikuwa anaongea K24 ule. Unakumbuka yake venye ilikuwa inakula hiyo time?
Si ndio jo?
Hata mimi nilikuwa naingoja hiyo after 10 jo, lazima nione anatoa style.
Kuna yeye, alafu kuna ude msapere wa States.
Anaitwa, najua ule anauza mpaka ma nini, matoys na nini.
Mama Dildo, Ude mwongea. Unajua ude? Ina yuko States jo.
Si ndio?
Alafu akibonga na bonga na accent ya kisa, wewe huwezi jua.
Si ndio? But sasa na content yake ni unique, anaongea mambo.
Ukimwona akichill. Ukimwona akichill mtaani States nini?
Yes.
Niko sure hata ka American accent anachapa huko. Lakini akienda online, ni yeye na sisi.
Si ndio?
Yeye kana ni jasa.
Hiyo ni content. Hiyo ni, so but sasa mazee, juu sometimes unaingia tu Insta uko like, "Hey, yenyewe mazee." Unacheki? But point yangu ni I'm not worried even about us or the people wenye wametufuata. I'm worried about the kids in primary school and in high school wenye wameona Mwaf anafanya podcast. So kwa mind yake anaweza fikiria, by this hata si lazima ni mali niingie kole, wacha tu nianze kufanya podcast, which is not true. Because for you to do a podcast, you must be experienced in what you talk about.
Ni ukweli?
Yes.
That's why unaona kama CNN unapata mazee kama 60% ya the most authoritative journalists there ni mabudani wa mama.
I think the only place ntanini ndio nisikae nikaa najicontradict, the only place anaweza disagree na wewe ni kole. Mtu akiamua haendi kole, anataka kuteka risk, mi hapo naweza mback, lakini primo seko hizo lazima umalize. Nikwambie kwa nini. Hakuna haja place ka Kenya, hakuna haja uende ustudy anthropology. Probability ya kupata job ya anthropology place ka Kenya ile hata kusell evolution ni hard. Kuambia wasee ni aje buda, at some point mamanki na si tulikuwa marelative. Kabla uconvince Mkenya hivo, mtashikana mashati, mpelekane kwa kona, mpigane.
Sawa. Ni kuchallenge na mimi.
Unacheki? So if you're dealing with such a society, kuna vitu zile ukistudy lazima ufikirie kama unaweza pata chance ya kwenda kustudy anthropology Harvard, unacheki, ile place like country ama Brito. Brito ndio aliban creationism in school. Hawezi teach wase ati world will create in 6 days. Bas, ilikuwa 7 days. Poleni jo. Brito hawezi ambia wase hivo. So Brito kustudy anthropology ina make sense. Kenya ina make sense?
Nikwambie kitu.
Yeah.
Kuna hiyo kitu ya masomo naweza taka kuicounter vitofauti.
Okay.
Mimi kama siku kuja uni, singetoka ocha.
Yeah. Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Kenya nilikuja kusoma sija practice.
Yeah. Unakuwa na study?
Political science and economics.
Okay.
Double major. Hiyo ndio ni graduate nayo.
Okay.
Venye nilikuja tao, ilifungua macho yangu kidogo.
Yes.
Nilipatana na watu wengi sana. So nikafika hiyo level ya kudecide whether naweza taka kucontinue na shule ama naweza wacha nifanye kitu fulani. The point is, we are not in an equal society.
Yes.
Unajua majundi hata ukiwacha bado mko na wasee mtaani, unanielewa? Kila kitu services. Wewe umetoka sijui ocha gani huko. Ile kitu tu itaweza kuleta sasa mahali ufanye hiyo kitu na dreaming kufanya na kupatana na watu maybe wanafikiria kama wewe ama mahali ni ukitoka uende hiyo kole. So musema in our country don't go to college because eventually you want to be, kuna course lazima uende usome ndio kwa hizo vitu. Kama ukifanya medicine, please be a doctor. We need doctors in this country. My engineers na nini na nini. Lakini kuna hata kama unaitwa hiyo anthropology, kuja tao, anza kuisoma. Kuna critical thinking element ingine ufunguka yako, unaona vitu vitofauti. Sasa si unanielewa? Especially kama kuna watu wanakusomesha.
Yeah.
Do it. Then if you want to do the podcast, if you want to do something, if you want to pursue something with talent, nchi yetu si tight sana inakulimit usome hizo.
Ndio nasema hii kitu inakam na like two sides to it. Another side, I don't know tuko tunabongana nani, but kuna mtu tuko tunabongana naye hapa kwa podcast tukisema Kenyans will learn too late about money, because this is where the disadvantage comes in. In a place like America, by the time uko 16 years old ushaanza kuwork, si ndio?
Yeah.
Unaenda high school na una work jioni.
Yes.
Lakini sasa kampo ukiniambia msee akama some, hii time anasoma, most probably they'll not be working. So unajua the average student does not work. So they start learning about money at 24.
Yeah, of course.
That's too late.
Yeah, ndio maana si usota.
That's too late. Ndio maana tunasota. That's why nasema like to me kole inafaa kuwa if it's necessary. You know why?
Yes.
Because pia the digital space ime open so many things.
But unaona hiyo digital space Mwaf.
Yes.
Lazima si unaona hiyo ndio nasema hata digital space hata si hivi vitu tunafanya.
Si for everyone, but nasema if Yes.
You see vitu mingi lazima utapiga research. Hata kama umeamua wacha uanze kupanda ngwashi. Lazima utaenda pale uangalie sweet potatoes Colombia zinapandwaje. Ama nchi fulani ni noma kupanda sweet potatoes. Mafarmers wanafanyaga nini? Kuna ka element kama hujafunguka hautaweza kudecipher hiyo information unapewa. So me what I'm saying is go to college if you have that opportunity.
Yes.
It doesn't mean ukiwa college saa hii kwanza wako na opportunity mingi sana tao, si kama time yetu. Unaweza anza hata kuendanga ufanye tu jobs. Ni ukweli saa hii kumefunguka kidogo.
Yes.
Najua wamekuwa wengi, unapata msia ako na lesson mbili in a day. Si kama kitambo unapata uko na lesson kutoka ngwari mpaka jioni. Umenielewa? So haijalimi tu msee kufanya na kuexplore hizo vitu zingine anataka kuexplore.
Yes.
Lakini unajua hatuko majuu. Na unapenda venye unapenda states. Hapa mazuzu wengi wata huko seko unapata jamaa hata hakuwa anasoma.
Yes.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa tena akiwachiliwa, hata kuprocess information fulani tena inakuwa ngumu, inakuwa slow. Unanielewa?
So
So akipata chance, jamaa ametoka huko Kajiado, Kajiado ndani. Mzee wacha avutwe kidogo.
Yeah, hiyo
Akuje afunguke, then aende afanyie hiyo kitu yake.
Hiyo ni kitu moja ile sitaki wase waonekana kataa. Nimekubali wase wakuje Nairobi, wase wakuje nini. Mi kile nakataa ni kuapproach college, kuapproach college as what it was in the 80s and the 90s.
It's not a must.